Mkataba huu ni wa kuuza taifa, tumeuzwa.
Dr. Willibrod Slaa aibuka tena, aibukia Star TV Mwanza, azungumza mambo mazito kuhusu bandari, avujisha siri nyingine nyingi kabisa ambazo ulikuwa hujawahi kuzisikia. Msikilize Dr. Slaa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. E bwana, hii ni zaidi ya vuta ni kuvute, hii ni mshike mshike.
Tumeona hoja mseto za watu mbalimbali, nawe vilevile tulikuona ukisema hoja hii ya bandari na watu wengi wakilisema. Shida ni nini hasa katika huu mkataba? Wewe ni mwanasheria nguli kabisa hapa nyumbani, mkataba huu kasoro yake ni upi?
Tatizo hapa si uwekezaji, kwa sababu Tanzania inawekeza kwenye vitu vingi sana. SGR si tunawekeza, Bwawa la Nyerere si tunawekeza, kuna mtu anapiga kelele. Kwa tatizo letu si uwekezaji. Tatizo letu kama tulivyolisema ni mkataba ambao bunge letu limeridhia, ambao unakabidhi eneo zito katika nchi yetu, katika taifa letu kwa wageni. Sasa nianze na hoja ya msingi. 96 nilipoingia bungeni, Mkapa, mnajua Mkapa anajulikana nchi hii. Ukimuuliza Mkapa, hata mtoto mdogo atakuambia sera yake ilikuwa uwekezaji, sio ubinafsishaji. Wakati tuko kwenye kamati ya bunge, alikuja mtumishi mkubwa wa serikali toka Dar es Salaam, sisi tuko Dodoma, akatupa wosia: waheshimiwa wa bunge, msikubali katu katu, msikubali katu katu kubinafsisha mashirika ya msingi. Akataja bandari, umeme, uwanja wa ndege na ndege zetu, na lingine nafikiri yalikuwa kama matano. Tukamuuliza kwa nini? Akatuambia ni nchi ya pekee ya ajabu ambayo inabinafsisha maeneo ambayo ni muhimu kwa usalama wa taifa. Akatupa mfano, akatuambia 77 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivamiwa na Nduli Idi Amin na akatupiga kwa siku za mwanzo, alitupiga vibaya kweli kweli, akachukua mpaka sehemu ya Kagera. Maeneo yote ya Mtukula yalichukuliwa, vijana labda nyewe hamkumbuki, yaliondoka na akaweka na bendera. Mwalimu Nyerere akatoka hadharani akasema, nia tunayo, uwezo tunao, na sababu tunayo ya kumpiga Idi Amin. Ile vijana sijui hiyo hotuba muhimu, sijui kama hata mnaikumbuka. Watanzania wakaitikia kwa nguvu sana. Mwenye ng'ombe akatoa ng'ombe zake chakula cha askari, mwenye mbuzi, mwenye kondoo walitoa, mwenye fedha walichanga. Wazazi walikubali vijana wao waliojifunza mgambo na nini walienda kwenye vita. Kwa taifa zima likawa pamoja, hasa sisi tulio mbali. Unajua watu wa Kagera vita waliiona kwa macho, kwa wao walipaswa kushiriki vita, lakini sisi hatukuiona kwa macho, tulimsikiliza mwalimu. Sasa baada ya mwalimu kila kitu kikawa tayari. Huyu bwana akasema kilichotokea ndio kinachotisha. Baada ya reli treni yetu kuwa tayari kubeba askari na wale vijana na vifaa vyote na mbuzi na kondoo na magari yako barabarani yako tayari yanataka kuondoka, hakuna mafuta. Kwa nini hakuna mafuta? Hakuna mafuta kwa sababu Tanzania pale bandarini, na mpaka leo yale matenki makubwa yako pale, kama mnapitaga maeneo yale. Tanzania pamoja na mbia wetu tunashiriki shirika la mafuta ambayo sisi kama taifa tuna asilimia 51 na huyo mbia wetu alikuwa na asilimia 45, 49. Yule bwana akamwambia mwalimu, sitakupa mafuta kwa sababu huyu unaenda kupigana naye, naye pia ni rafiki yangu, ni rafiki yetu, kwa maana ya yeye na nchi yake. Kwa sitakupa mafuta. Kwa siku 5 maaskari wetu hawakuondoka na tunaendelea kupigwa.
Kwa sisi tuliokuwepo tunajua madhara ya kuchelewa siku 5, mabomu yakaenda kuangushwa mpaka katikati ya Mwanza, kwa sababu tumechelewa kupeleka askari wa kwetu. Kwa sababu ya mbia ametunyima mafuta. Mwalimu akatafuta mafuta kwa marafiki zake, na mafuta ya awali yakaletwa na ndege kuja kuweza kupeleka maaskari ili tuweze kuokoa ardhi yetu. Hiyo kwa mtu yeyote mwenye akili asingeweza kutoa bandari tena. Hilo ni fundisho. Yeyote mwenye akili asingeweza kufanya hiki anachofanya leo. UAE mojawapo katika hiyo, na mnajua katika African Union, mnakumbuka katika mgogoro uliotokea katika nchi za Kiarabu, mpaka hata mpira wa Qatar ulitaka kufungiwa, kama mnajua hiyo historia. Lakini hawa ni Waarabu wote ni marafiki. Hivi huyu leo imetokea hiyo, kuna mgogoro na nchi mojawapo kati ya hizo, huyu atakuja bandari yako, vitu vitaingia hapa. Usalama wa nchi nambari moja. Ndio maana mlango unawekwa geti. Nilipoingia hapo kuna geti kwenye nyumba yangu. Hakuna kitu muhimu kwa binadamu kama geti ya mlango. Sasa bandari ndio geti ya nchi. Unakabidhi kwa mtu, una uhuru gani hapo? Nambari moja, mkataba huo unakabidhi sio bandari moja. Nienda kwenye ibara ya pili na hata kifungu cha kwanza na kifungu cha pili hasa. Naenda zinatoa bandari zote za kwenye ukanda wa bahari, inatoa bandari zote zilizo kwenye maziwa makuu yote yaliyoko na popote kuliko na bandari inayoitwa bandari ya nchi kavu. Zote hizo tunamkabidhi huyo mtu.
Lakini serikali walitoa ufafanuzi.
Serikali inatoa ufafanuzi wapi? Sisi tunasoma, na ndio tatizo langu na nyewe waandishi. Nyewe hamsomi mkataba, nyewe mnasikiliza au mnachoambiwa. Kwa hiyo hata kama mkiambiwa project mnaona ni muhimu. Mkataba ni maandishi. Haya, mimi ni uniuzie ploti yako ya nyumba. Unaniuzia ploti. Tunaandikishana mimi na wewe. Kwenye ploti yako tukiandikishana, kitu cha kwanza unachotafuta ni nini? Unataka kuona utapata fedha kiasi gani kwenye mkataba, kwa sababu baadaye utaenda mahakamani, utatafuta mahakamani kama kuna mahali popote imeandikwa, na jaji ataangalia mlikubaliana hii ploti ni bei gani. Kwenye huu mkataba kuna mahali popote umeona Tanzania itanufaika na nini? Huu ndio mkataba ambao ndio unaenda mahakamani. Hakuna popote ilipoandikwa. Yote mnaambiwa propaganda ya mdomo. Sasa kwa nini kuna maandishi kwenye?
Na unadhani ni kwa nini haya ambayo unayaita propaganda
Mimi sijui sababu yao, wamehongwa, wamefanywa nini, yote ni nadharia. Sitaki mimi kwenda huko. Mimi nataka kuonyesha ubaya na ubovu wa mkataba. Na tatizo, waandishi badala ya kusoma mnasikiliza propaganda kama watu ambao hawajasoma. Ndio tatizo langu mimi na nyie waandishi. Aliyesoma hasikilizi, anakimbia kwanza kwenye maandishi. Lakini badala yenyewe kuenda kwenye maandishi mnasikiliza propaganda. Hilo la kwanza. La pili, nakupa tu mfano na nitapita kwenye vipengele vichache. Mkataba unazungumza kwamba huu mkataba hauvunjiki hata kungekuwa na mazingira gani, mpaka pale ambapo miradi hiyo itakapofika mwisho wake. Miradi ya bandari itafika mwisho wake lini? Labda siku maji ya Mwenyezi Mungu yakikauka meli hazitaingia, labda ndio siku hiyo. Kwa hiyo watu wameanza kuongea kwamba ni miaka 100. Kimsingi huu mkataba hauna maisha, hauna muda, ni wa milele.
hauna
Iko pale kwenye maandishi. Inakwenda mbali zaidi, unasema hata kungetokea vita au mazingira ya kidiplomasia nchi yenu tu yamevunjika, huu mkataba hauvunjiki.
kivunjika?
Ni mkataba wa aina gani huyo? Alafu tunadanganywa, huu sio mkataba, ni makubaliano. Na nyie mnasikiliza, mmeandikwa pale ni agreement. Hamjasoma shule. Agreement hamjui ni maana yake ni nini. Hata kama hamjui basi hamna dictionary. Mnakwenda kumsikiliza Msigwa. Msigwa ni mtu wa kuambia, hana hata sheria. Labda hata yeye kama hajui anakuja na nyie kwa nini msiende kwenye maandishi mkasoma? Waandishi wanakuwaga na jicho la ziada kwa kawaida. Mkataba unasema kwa mfano, Kukitokea mgogoro, tutatumia sheria ya Uingereza
Kutatua mgogoro.
kutatua huo mgogoro. Sasa hebu jiulize, hiyo sheria ya Uingereza ambayo huko mahakamani ndio itakayotumika inasemaje kuhusu mambo ya ardhi? Na sheria yetu ya Tanzania inasema nini? Je, kama sheria yetu na ya Uingereza inatofautiana na sisi tumekubaliana na huyu kwa msingi wa sheria ya Tanzania, huko Uingereza tutatumia sheria gani? Si ndio tumeibiwa? Aliyekubali kusaini kwamba hii itakwenda kwa msingi wa sheria ya Uingereza, akili yake iko sawa? Kwa sababu sisi sheria yetu Tanzania, mwekezaji hakabidhiwi ardhi. Mwekezaji Tanzania anapewa kitu kinachoitwa derivative right, maana yake hati yako ya ardhi anakabidhiwa TIC, hashiki mkononi. Lakini Mwingereza ukishafika hapa unakabidhiwa hati wewe mwenyewe. Sheria tofauti. Sasa leo tuna sheria zetu za misamaha na Uingereza hazifanani. Kimsingi huyu tunampa bure kwa sababu sheria zetu misamaha, misamaha, misamaha. Uingereza hiyo sheria ya misamaha wanayo. Kwa hiyo ni mkataba ambao kimsingi hauna maslahi kwa taifa hili.
Dokta, sasa tayari ile jambo limeshafikia hapo ilipofika, mkataba umefikia hapo tayari, ilishapelekwa bungeni.
Tutashinikiza serikali mpaka iondoke, kwa sababu serikali, ibara ya 8 ya katiba inasemaje?
Nini sasa ambacho Watanzania?
Ni serikali ya ajabu ambayo imeingia kwenye mkataba bila kwanza kushirikisha watu wake. Tatizo liko katiba yetu, na ndio maana tunataka sasa katiba mpya sasa, sio jana wala sio kesho, ili upuuzi usitokee tena. Upuuzi umetokea. Tazama Marekani, rais anapelekwa mahakamani. Donald Trump sasa hivi yuko mahakamani kwa kesi ya ngapi? Juzi tu hii ya mwisho amepelekwa charges iko 37. Anashtakiwa kwa mashtaka 37 kwenye kesi moja. Huyo ni rais. Sisi tumekinga marais wa kwetu. Nchi aina gani? Tunaishi dunia ipi? Afadhali dunia ya kina Mangungo waliodanganywa kwa kupewa shanga na kioo. Kile kioo cha kujitazamia, ardhi inauzwa na chifu wetu kwa sababu ameletewa kitu cha kujitazama, kile ndio kitu muhimu sana kwake. Hatuko huko tena. Tutapiga kelele, tutaishinikiza serikali, na matokeo yake kama hawataona leo, wataona karibuni sana.
Hoja ya msingi hapa Dokta, iwapo kwa sababu tayari imeshafikia kwenye hiyo hatua na Watanzania hawana cha kufanya, wafanye nini?
Sio hawana cha kufanya, sio hawana cha kufanya.
Wafanye nini?
Serikali inaweza, kwani serikali zinapopinduliwaga, kwa nini zinapinduliwa? Huwezi kuniambia hamna cha kufanya.
Wafanye nini sasa?
The extreme ni kuipindua serikali.
What they should do right now?
Serikali ibara ya 8 inasema mamlaka yake yote yanatoka kwa wananchi. Serikali inayofanya vitu bila kujali mamlaka ya wananchi na inafanya vitu kwa kejeli, inatuona sisi watoto wadogo, inatudanganya kwamba tutarekebisha wakati tunajua hakuna njia. Jana ulimsikiliza Shivji. Shivji katika nchi hii ni kama dictionary ya sheria. Amesema njia pekee bunge likae chini, wajitambue kwamba walikosea, na kwa kuwa walijikosea wajishushe, wabatilishe, kwa sababu ndio njia pekee iliyobaki kufuta ule mkataba mbaya. Huyu ni mwalimu ambayo dunia inamtambua kwamba mtaalamu wa sheria. Alafu serikali inakuja inapiga piga machenga. Na nyie mnakubali tu.
Tanzania imekuwa ikiingia kwenye mgogoro na mataifa mbalimbali, wakati mwingine kwa mikataba ambayo yanaonekana hayana tija kwenye taifa letu. Hii inasababishwa na nini? Kwamba yasiyokuwa na tija, mikataba
Mikataba yenye tija. Okay. Yeah. Ni kwa sababu na nikupe okay.
kwenye taifa letu. Hii inasababishwa na nini? Je, wanasheria tulio nao ndio hawana uelewa madhubuti ya kisheria, ama wanasheria tulio nao wanapoenda kusaini mikataba wanatanguliza maslahi yao binafsi?
Kuna vitu vingi mbalimbali wanatanguliza maslahi yao. Kuna maeneo ya rushwa kama unavyokumbuka kule bungeni mswada wa ule mkataba wa Buzwagi ulienda kusainiwa hoteli wakati tuna ubalozi pale London. Unakumbuka kwamba Net Group Solution, ile kampuni ya umeme ya Afrika ya Kusini tulilazimisha ikaenda kuingizwa kwenye ofisi za TANESCO, kushika kazi za TANESCO kwa kutumia polisi. Ni serikali tu ambayo haisikilizi wananchi, haifuati utaalamu, haijali maslahi ya nchi. Wale watu walimaliza hata miaka miwili, si waliondoka? Kampuni ya Wright tuliolazimishiwa, ile ya Wahindi iliyokabidhiwa reli yetu. Nilikuwa bungeni, bahati nzuri hiyo hayo yote yametokea nikiwa bungeni na nimepiga kelele siku zote. Kampuni ya Wright ililazimishwa na tukaambiwa italeta manufaa haya haya ambayo saa hizi tunaambiwa ajira itaongezeka, muda wa safari utapungua, sijui nini nini nini. Miaka miwili haijafika, hata vile vichwa vya treni tulivyoambiwa vitaletwa vipya vyenye uwezo mkubwa havikuletwa, si waliondoka? Kwa hiyo tunachopigia kelele sasa ni vitu ambavyo tayari tuna uzoefu navyo, kwamba mikataba ya aina hii mibovu haidumu na haileti manufaa. Serikali inayoongea ni maneno, ndio maana vitu hivyo wanavyozungumza haviko kwenye mkataba. Ingekuwepo kwenye mkataba tutabanana mahali, lakini ni maneno. Leo wanaongea Mbarawa, kesho utamkamatia wapi? Ipo kwenye mkataba. Mkienda mahakamani, jaji haangalii maneno ya Mbarawa, ni kama barua ya mapenzi. Mahakamani utapeleka barua ya mapenzi, mnadaiana ploti, unapeleka barua ya mapenzi. Anataka kuona kwenye mkataba imeandikwa nini, lakini Msigwa anawatajia analetea barua ya mapenzi ambayo ni upuuzi. Mahakamani ikifika inapasuliwa, ni kama karatasi ya kwenda chooni. Hayo yote ya Mbarawa na ya Msigwa ni karatasi za chooni, kwa sababu msingi wa mkataba wote ni kilichoandikwa ndani ya mkataba wenyewe. Sasa kwenye mkataba huu tuonyesheni watu wangapi wa Tanzania wataajiriwa, malipo yao, manufaa yao itakuwaje, haki zetu za ardhi zitalindwaje? Mkataba ule unazungumza kwamba serikali ya Tanzania lazima ihakikishe wakati wote wanapotaka ardhi, serikali haraka sana iwapatie ardhi. Hivi ile ardhi wakipewa, wakidai haraka. Kwa mfano wanazungumza kwamba watajenga reli ya kwenda airport. Hiyo njia ya kwenda airport kuna magorofa mangapi pale? Ile ardhi ni mali ya serikali? Haya magorofa yote unayoona unapoelekea kule ni mali ya serikali, si mali ya watu binafsi.
Mali ya watu.
Imeandikwa wapi kwamba watalipwaje? Kuna mahali popote imeandikwa kwamba watalipwa? Uzoefu wa Tanzania Kimara pale, Watanzania hawakuondolewa, hawajui waende kulala wapi, ardhi yao imechukuliwa kwa sababu serikali inataka kupitisha barabara, walifidiwa. Tuna uzoefu huo katika nchi yetu. Ndio maana tunasema mkataba huu ni wa kuuza taifa. Tumeuzwa.